Moja ya taarifa ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hii ambayo inasema mwenyekiti wa mtaa wa Mtakuja kata ya Chang'ombe Dodoma, Issa Yusuph anadaiwa kugawa viwanja kwa warembo na wenye makalio makubwa. Awali ya yote tungepata ufafanuzi kuhusiana na taarifa hizi. Zina ukweli kiasi gani?
Kwanza ukweli kabisa, mimi kwanza sigawi viwanja, bali mimi nasimamia haki za watu ili wapate wananchi. Wanayegawa ni manispaa. Kwa hiyo mimi sihusiki na kugawa, kwa sababu mimi si mtaalamu, mimi ni msimamizi tu, haki watu wapate wote, na ndio lilivyo.
Na ushawahi kuwa katika migogoro baadhi ya viongozi wenzio ama wanawake katika eneo lako la kazi?
Unajua, ukiwa kiongozi, kwanza kiongozi anakuwa na mambo mengi ambayo yanaweza yakajitokeza, mambo mbalimbali, changamoto. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo vilivyosema si vya ukweli, kwa hiyo ni vitu ambavyo vya yani havina ukweli wowote.
Na vipi baada ya taarifa hizi kusambaa, imekuletea mtafaruko wowote aidha kwenye familia ama sehemu yako ya kazi?
Hii kwa kweli, kwa mimi binafsi naona hii ni kama kuchafuliana sifa zetu. Kwa hiyo na vitu kama hivi, mtu ambaye aliyosambaza vitu kama hivi, na tuko kwenye utaratibu kumchukulia hatua kali.
Okay, mmebaini ni nani ambaye amehusika na ni hatua gani ambazo mnataraji kuzifanya baada ya hapo?
Unajua hivi viko katika jeshi la polisi ambalo ndio linashughulika na mambo ya upelelezi. Siwezi kulitoa ufafanuzi kamili ni nani, kwa sababu hivi vitu vimeingia kwenye mtandao na inatakiwa tutafute ni nani aliyoanza na taratibu hizo.